Huh? Bruh.
Samahani blaza.
Samahani ya kazi gani? Umenikosea nini?
Wewe ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ah, inakuhusu nini kiwa mwenyeji? Kwanza umenisalimia? Ah, ila kweli wa bongo. Hivi mbona hauna Utanzania hata kidogo wewe ndugu yangu?
Samahani. Kuna binti hivi fulani hivi tunamuulizia.
Kwanza na mimi samahani blaza hivyo hivyo. Wewe una wazazi wewe?
How are you?
Haina haja ya salamu yako. Una shida gani na wewe?
Habari yako kaka?
Bana mimi ni nzuri. Za kwako?
Nzuri.
Wewe mzalendo bwana, una Utanzania ndani yako. Safi.
Samahani kaka. Kaka, namuulizia binti yangu.
Muulizia binti yako kuelekeza 5,000 kukupeleka 10,000 na maana 15,000 unayo hapo? Changeni wawili, mko wawili 7,000 7,000. Na buku nawajazia mimi.
Tunaomba tusaidie.
Na muonekano gani?
Ni mweusi mfupi, kanyoa mnyofu fulani.
Sema na kusikiliza, mnamtafuta nani? Huyo binti yako bwana anaitwa nani jina lake labda?
Anaitwa Naima.
Neymar. Neymar huyu mchezaji wa Barcelona aliyekuwa PSG.
Hapana, ni binti yangu yule.
Binti yako Neymar. Ah, ukisikiwa wewe na wale wazazi wa wale mzee watakuja wakuue. Kwa sababu Neymar unayemtafuta mimi namuonaga tu kwenye video anacheza mpira, anapiga cross, anafunga goli, penalty hivyo. Sasa unamtafuta Neymar gani?
Hapana kaka, namuulizia ni binti yangu, sio huyo unayemtafuta.
Ah, kumbe ni binti. Okay. Kuna muda mimi nilikuwa natafuta hela ya chai, nimeona kabisa nyinyi hamna hela, niwasaidie tu.
Mimi nilichokuwa naomba labda unajua anapoishi tuelekeze.
Huyo binti nimeshamjua. Nimeshamjua na kuna muda kabisa huyo binti si nimesema alikuwa amenyoa hivi. Mfupi, mweusi. Nimemjua alikuwa anakaa kwenye geti moja pale. Nimeona kuna binti mmoja alikuwa anaishi naye pale. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Sijui niwaelekeze au niwapeleke.
Mimi naomba tu tuelekeze.
Niwaelekeze. Kazi nzuri kabisa. Unaona hii njia? Niangalie nisiangalie huko. Unapandisha. Sawa eh? Unakata kona, angalia nisiangalie huko. Na muda mwingi unanyosha, unateremka, unapanda, kuna geti pale. Kabla ya geti kuna nyumba nyingine pale pembeni yenyewe na geti lenyewe la mabati, ila kuna geti pale. Utakuwa umeshafika moja kwa moja, sawa eh? Huyo ni bwanako.
Hapana.
Mfundishe kusalimia, mpuzi mkubwa. Sisi wengine wa Tanzania tunachukua time. Let's go. Ondokeni hapa.
Shukuru.
Asante.
Unamshukuru nani? Nani akupikia chakula hapa? Eti nakushukuru wewe.
Asante.
Asante pia kushukuru. Wewe dada. Tulia hapo hapo. Kweli ulisema Mungu Hawa ndiyo huyu. Na nimegundua huyu ni Hawa. Wewe ni Hawa. Mambo eti mambo. Kwema eti kwema. Ah! Kujishobokesha kote huku ina maana huyu malaika kanichanganya. Wewe dada ni mzuri. Sijawahi kuona mdada mzuri kama wewe. Yaani kusema zao kweli wewe ni Hawa kabisa uliyeshirikiana na Adamu kula tunda. Wewe umemshirikisha kabisa Hawa akala tunda lile. Ha? Nisikilize kwa makini bwana. Mimi nakupenda dadangu. Nimetokea kukupenda na niko tayari kukupa moyo wako, lakini usiuchukue yote yote. Kwa sababu mimi moyo wangu naujua, ukiuchukua yote yote kuna namna sitapumua. Wewe dadangu, nimetokea kukupenda na unavyoonekana. Nikikupenda tunazaa watoto wanasomea Ulaya kabisa. Ninakununulia gari nzuri. Usiniangalie mimi niko hivi eh? Nimeamua tu kukaa kaa hivi, lakini mimi na hela. Na unaona mtaa mzima wote huu babangu ndo kaujenga. Hii barabara hii, zile gari zilizotengeneza zimetoka Japan na mimi ndo nimezipokea kule Dar es Salaam bandarini. Uamini maneno yangu kabisa. Nakupenda mimi.
Sawa, nashukuru, asante kwa.
Ah, umekubali eh? Mashallah. Mambo si hayo sasa. Kweli umetimiza agizo la Mwenyezi Mungu kwa kunipenda mimi. Wewe una dhambi kwa sababu tunajaza dunia kwa mara nyingine tena. Safi sana. Kwa hiyo tubadilishane hata kodi hizo namba namba.
Safi safi. Una simu hapo?